Kuna lile swala ambalo Harmonize alilizungumzia kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story pale kuhusiana na Mzenji, somebody Mzenji if you know him, kwamba ndo alilipia ile inaitwa private jet ambayo wakina Diamond walitoka nayo hapa Dar es Salaam Tanzania kuelekea Lagos Nigeria, kwenda kwenye harusi ya Jux. Sasa Mwijaku, kwa pita pita hapa kwa Mwijaku, as you know, Mwijaku ni mtu ambaye huwa hakosi kitu cha kuzungumzia kwa sababu people like him, they won't stay quiet. So nimeona hapa kuna video alikuwa na huyo Mzenji Mwijaku, nitakuwekea mwishoni umsikize. Ila anasema wasanii wote ukimtoa Alikiba na Marioo peke yao, wengine wote ni machawa wa huyu Mzenji akiwemo na Diamondplatnumz. Mwijaku ndo anasema hivyo. Nitakusomea kile ambacho amekiandika, nitakuwekea na video. Karibu sana. Niko na ndugu zangu wanaitwa Silent Ocean. Simba wa bahari hawa. Ukiagiza nao hujapoteza kitu. So niko nao hapa katika kuhakikisha nakupa kile unachostahili kukipata, lakini pia niko na Jizo Sound, na wao pia wanahakikisha kwamba sound zinakuwa ni nyingi mtaani, ni nzuri. So tunasikiliza bora muziki, ila tunasikiliza muziki bora kutoka kwenye kitu bora cha Mtanzania. Aha, ambaye anafanya vizuri kabisa, Professor Majizo, shout out to you. So niko nao hapa Jizo Sound, na I hope unanisikia vizuri kwa sababu it's giving some vibes kama ukisikiliza kupitia Jizo Sound. So it is what it is. Sasa nilikuwa nakwambia kuhusiana na Mwijaku kwenye Insta story yake pale aliweka video akiwa na Mzenji and then akaandika, wasanii wote ukimtoa Alikiba na Marioo, wengine wote ni machawa kama sisi tu kwa Mzenji. Anasema kama sisi kwa Mzenji, hadi Mwambino anaokota hapa. Si unaelewa? Nataka nikusomee ile post ambayo Harmonize aliandika siku kadhaa zilizopita kwenye Insta story yake. Let me check. Hapa. Anasema Mzenji paid this private jet 95K US dollar na hata hajataka shobo za kwenda Nigeria. Anasema Folda City Basketball. Ommy Dimpoz hakutoa chochote actually, ameandika 0.00 US dollar. Salam Salam SK alitoa 0.0 US dollar and he posted like kakodi yeye, very fun guy. Mlipie basi, basi kama ulivyo, anasema mlipie basi kama ulivyolipwa. Hivi huyu Diamond alikuja kuweka wimbo wa Ibraah kwenye posti zake, copy and paste ule. So Harmonize ndo akawa ana niseme neno baya, anamshutumu. Sasa kumshutumu, it's not a case mtu kumlipia mtu. Anamsema, okay. Anamsema kwamba Mzenji ndo alilipia pesa nyingi kwenye hiyo ndege ambayo walikodi kutoka Dar es Salaam kuelekea Nigeria. Ommy Dimpoz alilipa nothing, nada. Salam alilipa nothing, nada. Hakuna walicholipia, lakini walivyokuwa wana post, Diamond alivyokuwa na post ni kama yeye ndo alikodi hiyo ndege. So na yeye amlipie Ibraah hiyo bilioni 1 kama ambavyo yeye alilipwa milioni 600 na Harmonize. Wow, it's giving some more vibe, huh? Sasa ndo maana huyu Mwijaku anasema wasanii wote ni machawa tu kama wao kwa huyo Mzenji, wote wanaokota hapo, Kasola Alikiba na Marioo. Una lolote, you know where to drop your comment. So drop it and drop it now. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Mimi ni Binto Jerry. Bye.
Mungu akupe maisha marefu Mzenji huyu hapa.
Tuko naye kwenye ardhi ya nyumbani. Mungu akutunze, Mungu akuepushe na chuki, husuda na uchawi. Mzenji, nakupenda ndugu yangu. You are my brother from another mother. Wewe ndio unafanya vijana tunaishi. Mungu akupe maisha marefu Mzenji. Huyo hapa. Ingia. Ah, dereva sitaki uendeshe. Sitaki uendeshe Mzenji, kaa nyuma. Sitaki uendeshe. Atafute dereva mmoja, sitaki kupata matatizo. Mzenji kaa hapo, enjoy, tulia. Nipe hela ni enjoy. Expensive life. Hala.